Nifa subiri.
Please, naomba tuongee hizo habari bana. Mimi sipendi. Tutaongea tukiwa wawili.
Nifa anakupenda. Anakupenda tena, anakupenda tena, yeye anakupenda sana. Yaani huyu unamsababisha shoga yangu. Kuna siku sijui alikuja kwenye mpira huko, kulikuwa kunacheza sijui ya Yanga na kina nani nani huko. Kaja mpirani, yani macho mazima, baada ya kuangalia mpira anabaki anakuangalia wewe mtu mmoja. Alafu shoga yangu mimi anakupenda, anakuonyesha kama anakupenda. Siku ile anakuja pale vile sijui unamuita, tulikuwa tuko wote pale vile saluni kwake. Anakuja pale unaanza kumwambia sijui vitu vya ajabu ajabu, sijui unanipenda mimi, usinipende mimi. Mpende Nifa, Nifa ndo anakupenda wewe. Nifa anakupenda, anakujali, hisia zake zote zipo kwako wewe, anakuhitaji muda wote, asubuhi, mchana, jioni, anakuhitaji wewe. Mimi sikutaki. Niambie shoga yangu.
Safi vipi?
Poa.
Juzi sikukuona mpirani, ilikuwaje?
Yeah. Niko zangu tu nyumbani nimechill pale, nilikuwa nasikia uvivu wa kutoka, nikaona tu bora nikae zangu nyumbani. Ulienda?
Na wewe mimi nilienda, mpira ulikuwa na vibe.
We, acha.
Palikuwa pazuri. Sasa
Natamani, sema ndio hivyo, nilikuwa niko busy busy.
bora hata nimekumbuka. Unamkumbuka yule kaka anaitwa nani Mungu? Mshamba.
Mshamba gani simkumbuke? Namkumbuka ndio. Amefanyaje?
Juzi nilimuona mpirani, yaani nilivyomuona Recho nilishtuka.
We.
Yaani kusema vile mpira wenyewe kaona mpira haufai.
Baada ya kuangalia mpira unamwangalia mshamba. Najua hapo.
Yaani ninavyompenda yule kaka mimi hata sijielewi. Yaani sijielewi kabisa.
Hivi kwa nini tena maisha mpaka leo? Hujai mwambie?
Nitaweza Recho mimi kumwambia unafikiria?
Mwambie, hebu toa ile imani kwamba sasa hivi sisi wabongo hatushindwa, watoto wa kike, imani za huko tu Kiafrika tunashindwa kuwatongoza wanaume. Toa bwana hiyo. Wewe mfuate, mwambie, mwelezee hisia zako. Uone atakuelewa serious nakwambia.
Hata na mimi kweli, unajua ninachofia ni nini Recho? Mwanaume unaweza kweli ukawa unampenda mwanaume, lakini ile kitendo cha kumfuata na kumwambia unampenda, anaweza kaona mimi malaya.
Sasa shoga yangu, hamna.
Kweli.
Kweli serious. Mbona watu wanafuata? Alafu siku hizi wewe ushasikia mwanaume gani ametongozwa akasema ana? Yupo uliomsikia wewe? Mpaka upo wa kwanza.
Recho unanidanganya wewe.
Kwa uzuri wako shoga yangu. Hivi kweli atachomoa anaanzaje?
Unanidanganya.
Mfuate kweli serious. Mimi nakushauri.
Sitaweza, sidhani kama nitaweza, sidhani.
Jikaze.
Yaani kwambia nilivyomuona pale kwenye mpira, nikajikuta ile vibe ya mpira imepotea. Na muangalia mwanzo mpaka mpira umeisha. Mpira umeisha, nataka nitoke nimfuate. Lakini nikawaza hata nionaje yule kaka mimi, alafu namuona vile kijana fulani hivi, yuko serious, mpole, alafu ana makampani kampani, yani ile hofu tu kwanza mimi inanipita.
Hata kama mfuate mwelezee hisia zako.
Rachel,
Ukiendelea kuchelewa hapo, atatongoza na wengine wewe haya. Mfuate mweleze.
nikwambie kitu. Nikuombe kitu.
Ah, kitu gani?
Mimi nataka unisaidie wewe. Umueleze kama mimi nampenda. Na kweli yani niko serious Rachel. Rachel nisaidie wewe rafiki yangu, nakuomba.
Hey! Taka poa rungu. Mimi nimfuate nikamwambie.
Mimi Rachel kuna shida gani?
Bwana, mimi naona kweli, mimi ninavyoona. Ukimfuata wewe ukimwambia ndio ina maana zaidi kushinda mimi nikimwambia. Wewe ukimwambia utamueleza na zile feelings nini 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 nini. Mfuate umwambie.
Rachel mimi sitaweza. Sitaweza. Yaani yule kaka mimi, yani kila nikimuona moyo unavyoshtuka. Yaani confidence inapotea kabisa. Inapotea, ila wewe kwa sababu wewe najua hauko kabisa na feeling naye. Mimi kwa sababu ni rafiki yako, nisaidie na zawadi yako Rachel, nitakupa zawadi. Yaani nikimpata yule kaka nakuambia ukweli, una zawadi yako, nakuomba.
Zawadi gani? Au unanunulia gari nini?
Unajuaje? Mambo yako kaka vizuri, unajuaje?
Usijali shoga yangu, hata kama isingekuwa zawadi, mimi ningekusaidia wewe, si kwangu.
Kweli Rachel.
Nitakusaidia, nitaongea naye.
Yaani serious yule kaka nampenda. Namhitaji, sio kama nataka kwa ajili ya starehe wala.
Nitajitahidi.
Yaani natamani awe mtu wangu.
Kweli na malengo naye. Labda sijui yeye.
Shoga yangu na malengo siku hizi.
Na malengo na yule kaka kweli vile nampenda. Yaani nataka nikiwa naye, yaani nitulie naye yeye tu, sitaki mtu mwingine kwa kweli.
Basi iye, sema naye, mweleze.
Atanielewa kweli.
Atakuelewa kwani asikuelewe?
Kweli Recho, wewe usiku kanidanganya mimi nikajienda kujichoresha.
Wewe sema naye. Hivyo ukijiangalia ulivyokuwa mzuri, atakukatalia wapi? Ushasikia wapi mwanaume amefuatwa na mwanamke akasema eti hana katika dunia hii, eti kwamba eti nina baby, sijui nina mke wangu. Wewe ulisikia wapi?
Ila unajua kitu kimoja, mimi kweli naweza nikamfuata, nikamwambia kweli
Mfate.
Sasa hizi.
ninavyompenda.
Sasa hizi.
Salama.
Mambo nipo.
Poa, vipi?
Naomba uende.
Recho ni aje?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Ah, samahani, naweza nikaongea kidogo na shoga yako hapo?
Mimi?
Eh.
Anakuja.
Ah, niko hapa.
Ah. Wewe shoga yangu, ukienda kamwambie kila kitu, ongea naye maliza.
Yesu wangu, nitaweza kweli? Oh.
Kaongea naye mwambie sawa, sasa shoga yangu, ongea naye mwambie, mweleze kila kitu sawa. Nenda mwambie kamwambie. Nishuhudie mimi jamani, shoga yangu sasa kubaliwe tu. Ule ubobo wangu.
Nifa, mambo mzima?
Poa, vipi? Sawa.
Kwema kabisa.
Kabisa.
Ah, aisee. Ah, naona uko na shoga yako hapo. Mlikuwa mpiga piga story nini? Ah, sasa mimi bwana, kuna shida moja nilikuwa nisaidie.
Sawa.
Hmm?
Nakusikiliza.
Utaweza kweli?
Shida gani? Mbona unanishtua?
Ah, yani umemwona Recho yule shoga yako, eh, ndio yule.
Rafiki yangu.
Unajua nimezoeana naye sana, yani sana, yani wewe mwenyewe nahisi utakuwa unafahamu. Yani tumezoeana kiasi cha kwamba mpaka kuna muda inakuwa kama mtu na dada yake, kama mtu na besti yake, yani imepitiliza. Sasa mimi yani kuna kitu ambacho naamini wewe unaweza ukanisaidia, mimi siwezi kukifanya.
Kitu gani?
Mimi namtaka. Namtaka Recho.
Unamtaka Recho?
Yani nimemuelewa sana. Yani unajua the way jinsi ambavyo tunakaa, tunavyopiga story, tunavyobadilishana labda sehemu hizi. Yani kuna muda mwingine yani namuona kama mtu fulani hivi ambaye na uhakika nikikaa naye tunaweza tukatengeneza familia nzuri sana. Na kitu ambacho kinachoendelea mimi sitaki kumchezea. Sio, unanielewa? Yani mimi sitaki kumchezea shoga yako. Yani nimetokea kumuelewa kinyama, ila naogopa sasa nikimwambia yeye anaweza akanichukulia kama mimi mtu fulani hivi ambaye labda na vipi? Yani na wasiwasi anaweza akanichukulia kama mtu fulani hivi mieyusho au labda mtu ambaye hana hisia, yani anaweza akaniona kama namtania, lakini
Ishia hapo. Okay. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Nitakusaidia.
utanisaidia. Yani kitu ambacho mimi nahitaji unifanyie mpango ili mimi niweze kuwa na Recho. Yani mimi Recho nataka nimuoe, nataka awe mke wangu. Yani mimi sina mpango kabisa wa kumchezea, ndio maana nikasema bora nikupate wewe shoga yake. Wewe shoga yake unaweza ukanisaidia kuongea naye, alafu
Mapenzi yanauma we.
Vipi? Mbona unalia? Eh? Eti. Mbona unalia? Shida nini?
Hamna.
Eh?
Hamna. Ni najisikia furaha kuhusiana na habari za Rachel ulivyoniambia.
Mm.
Na yaani naona raha kusikia rafiki yangu hatimaye anapata mwanaume anayempenda.
Eh. Sasa mimi mbona unalia hivyo umenishtua kidogo, nikasema labda hujapenda kwamba mimi kuwa na Recho au labda kuna kitu nimekuboa eh? Eh?
Hamna. Yaani sijatarajia kama ungeniita ungeniambia maneno kama hayo. Maneno mazuri sana sana.
I say.
Nimefurahi sana. Rachel hatimaye anapata mwanaume anayempenda.
Basi yani kama umefurahi mpaka kiasi cha kwamba hivyo machozi yametoka.
Nasikia furaha kwa ajili yake.
I say, najua hiyo kazi haitakuwa na nio nzito, itakuwa kazi rahisi tu. Yani utaenda kumuelewesha vizuri. Sasa sikiza nikwambie Nifa. Yani mimi kitu ambacho nashukuru cha kwanza ni kwamba wewe umekubali kunisaidia katika hili, lakini mimi nakuhakikishia sitokuja nini muumize Recho. Yani sitokuja nimlize wala sitokuja nimuumize. Yani mimi ninaoa afu wewe unakaa pembeni pale, yani hiyo siku mzee kama naiona. Sasa sikiza, kuna sehemu nilikuwa naenda hivi. Utanipa basi majibu baadaye, namba yangu si unayo?
Gani ukichukua
Eh?
Okay, sawa.
Haya, poa basi baadaye. Asante.
Ah, kweli.
Haya.
niambie mamo, mbona wanipa wakati mgumu, nifanyeje ndege wangu je, na kutuma nenda nenda, kamwambie nampenda Haribi.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of the
Niambie basi, niambie, mbona unalia? Nini shida eti? Eh? Mfanyaje?
Rachel.
Niambie basi, mbona unanitia wasiwasi? Niambie basi shoga yangu ni nini?
Ana.
Ana nini? Ana nini? Niambie basi ana nini? Eh? Niambie. Niza pesa basi niambie. Anafanyaje? Ana nini? Eh?
Anakutaka wewe.
Anataka nini?
Nakupenda wewe hapo.
Shoga yangu nimekutafuta kote, nimekuja kujikalia huku mami. Unaomba nini?
Yaani sijisikia vizuri kabisa.
Nini shida?
Sina mwaza mshamba.
Yaani wewe bwana, mimi nikwambie tu kweli rafiki yangu. Usiwaze kila alichokuambia, sio alichokutuma, sio nini. Usiwaze, potezea. Yaani mimi nitajitahidi kwa namna yoyote ile. Uwe na mshamba, mimi nitajitahidi kwa kweli. Usimsikilize yule.
Lakini shida anasema anakupenda wewe. Wewe niambie, kaniambia anakupenda wewe, anakuhitaji wewe. Sasa mimi hapo ndo nafasi yangu tena kwako.
Na hamna, usijali rafiki yangu, mimi sinakuahidi. Nitapambana, serious, nitakupambania. Mimi simpendi. Yaani hata kama ananipenda nitamforce yeye akupende wewe. Wewe upendo wake sio kwangu mimi. Nitauforce uhamie kwako. Kwa rafiki yangu nakupromise. Unajua mimi sina hata vibe naye. Nitajitahidi sana.
Yaani ukinipata, basi moyo wangu utakuwa na amani sana.
Usijali mami. Ndio usijitengetenge ukakaa huko ukajiwazisha wazisha huko kwenye vichochoro, usijali.
Nakosa amani sana kuhusu yeye. Nakosa amani sana, namuwaza kupita maelezo.
Oh, nakuelewa, usijali. Ya rafiki yangu, mimi nitajitahidi kwa namna yoyote ile.
Okay, sawa. Niambie mambo mengine.
Ah, wengine poa tu. Nimekuja kukusalimia nikujulie hali. Siku mwenzetu ushajinyonga.
Na ukicheza unaweza nikajinyonga.
Ukawii.
Ukicheza unaweza nikajinyonga kweli.
Nikasema nikujulie hali. Ah.
Na ukicheza unaweza nikajinyonga kweli.
Ah, unajinyonga hata kukubali, mimi nakwambia ukweli atakukubali. Mimi si rafiki yako, si unanikubali?
What?
Yaani subiri, mimi ndo Recho. Yaani nitakomaa yaani unasema kiume, sasa mimi kikike, yaani nakomaa kwa begi. Atakukubali tu mbona.
Subiri uone. La.
Natamani iwe hivyo kwa kweli.
Takupambania rafiki yangu, hata usijali, hata usiogope. Mimi na wewe tena damu damu. Takupambania. Usijali kabisa.
Kwanza namuona anakuja huko.
Usijali. Nakuja.
Bwana, njoo kaa hapa bana. Rachel, naomba kaa hapa tena kutaka wewe.
Nakuja, nakuja sasa hivi nakuja, subiri.
Njoo bana kaa.
Subiri nakuja. Sawa, nakuja sasa hivi.
Rachel, Rachel.
Subiri.
Haribi, uamuzi gani umechukua? Niambie, mjinga gani kakudanganya? Niambie mamo, mbona
Hey, mambo
Ah, vipi?
wanipa wakati
fresh mzima?
Ndio.
Mbona kama kwa mbali niliona kama umekaa na mtu hiyo?
nifanyeje?
Ndio.
Nani?
Ndege wangu
Nilikuwa
Ah, okay.
nakutuma nenda nenda,
Ah, nilikuwa nimemletea zawadi bwana, hii hapa.
mwambie nampenda.
Nieleke.
Eh, ni ya Recho hii. Hebu iangalie kwanza, maana nahisi wewe kama utakuwa umeipenda, yeye atakuwa ameipenda zaidi. Ni best yako yule.
Hamna shida. Ile koti la kwake.
Sijui litamtosha.
Koti zuri. Ni nzuri sana.
Ni nzuri eh? Sasa embu niambie maanake da nilikuwa na mawazo sana tangia ile siku nilivyokuja tukaongea mawili matatu. Kwanza sijui pia na wewe hali yako unaendeleaje? Eh,
Mimi niko poa kabisa.
uko poa?
Niko poa. Ila
Sasa embu niambie, Recho amekubali?
amekubalia. Kila kitu amekubali.
Eh? Eh, kabisa ni kabisa kabisa.
Amekubali kabisa.
Ah, hey, sijui hata itakuwaje yani. Kwa hiyo yeye anachohitaji labda mimi nifanye nini kwa mfano?
Mimi nilivyoongea naye, nilimfikishia ujumbe kama ulivyosema wewe.
Mm. Mm.
Nikamweleza hisia zako.
Mm.
Akaniambia hamna shida na yeye yuko tayari. Kwa hiyo mimi sijui mambo mengine, siwezi kukuambia mengine, labda ni wakati nikiongea naye wakati mwingine.
Oh. Mm. Yaani kwanza mimi nina furaha kwa sababu kama nimeileta hii zawadi na yeye na wewe umeshaongea naye ameshakubali. Eh, sijui hata nisemeje kwa sababu ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nawafikiria sana katika maisha yangu. Yaani ni mtu muhimu kama siku zile nilivyokuambia, yani ni mtu muhimu sana, na unajua katika maisha ya mapenzi bwana, ni vizuri ukampata, yani ukampata mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye anahitaji kuwa na wewe, mtu ambaye yani moyo wake ukidunda, yani mapigo ya moyo yake yanakuita jina lako Mshamba Mshamba, na wewe jina Recho Recho, au unasemaje? Alafu na wewe niambie kuhusiana na mahusiano yako.
Ni kweli.
Vipi kuhusiana na mahusiano yako? Hmm? Na wewe umempata uko na mtu ambaye unampenda, si ndio? Hivi unaonaje the way jinsi ambavyo unakuwa na mtu ambaye unampenda, unamhitaji, unahitaji awe baba, aje kuwa baba wa watoto wako, alafu na yeye akalizia, alafu akawa ndio baba wa watoto wako, inakuwaje kwa mfano?
Sina cha kukuambia, sina cha kuongea kuhusu hilo.
Hmm? Ah, wewe hutaki kuongea siri ya shemeji?
Sina cha kusema. Shamba wewe. Hapana.
Ah, sasa kikubwa mi nahisi itakuwa ni vizuri ukimsisitiza basi Recho. Sawa?
Tony.
Yaani ni vizuri.
Kwanza ni
Mambo.
Poa za wewe.
Safi.
Subiri. Wewe mshamba unanisikiza vizuri?
Eh? Eh?
Unanisikiza vizuri?
Ah, sasa Nifa, ngoja mimi niende.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Subiri.
Eh?
Subiri, yani nilikuwa nakutafuta kweli muda mrefu. Nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Sawa, najua umenikubalia, hamna shida. Mimi ngoja niende.
Nimekubalia nini? Subiri nikwambie.
Rachel, mbo chana hivyo, naomba mimi ndo niondoke, nikuachie zawadi zako.
Subiri, subiri, subiri. Nifa, subiri rafiki yangu. Sawa, subiri kwanza.
Naomba niondoke bana.
Mshamba unanisikiliza? Ni hivi. Mimi sina hisia zozote kwako. Unanielewa? Mimi sina hisia zozote kwako. Umemuona Nifa? Anateseka muda mrefu juu ya penzi lako. Anakupenda, Nifa subiri.
Rachel, Rachel, stop Rachel, please.
Nifa subiri.
Please, naomba tuongee hizo habari bana. Mimi sipendi. Tutaongea tukiwa wawili.
Nifa anakupenda. Anakupenda tena, anakupenda tena, yeye anakupenda sana. Yaani huyu unamsababisha shoga yangu. Kuna siku sijui alikuja kwenye mpira huko, kulikuwa kunacheza sijui yeye Yanga na kina nani nani huko. Kaja mpirani, yani macho mazima, baada ya kuangalia mpira anabaki na kuangalia wewe mtu mmoja. Alafu shoga yangu mimi anakupenda, anakuonyesha kama anakupenda. Siku ile anakuja pale vile sijui unamuita, tulikuwa tuko wote pale vile saloni kwake.
Anakuja pale unaanza kumwambia sijui vitu vya ajabu ajabu, sijui unanipenda mimi, usinipende mimi. Mpende Nifa, Nifa ndo anakupenda wewe. Nifa anakupenda, anakujali, hisia zake zote zipo kwako wewe, anakuhitaji muda wote, asubuhi, mchana, jioni, anakuhitaji wewe. Mimi sikutaki. Unanielewa? Yaani umpende, naomba umpende rafiki yangu. Mimi sina shida na wewe. Nifa ndo anakupenda. Unamvuruga sana rafiki yangu. Unataka siku moja usikie moja amejinyonga kwa sababu yako wewe.
Haya. Sawa. Oh.
Mimi ndo nishakwambia, yaani nishakwambia kabisa Nifa anakupenda.
Nifa, Rachel. Baadaye jamani.
Ndio hivyo. Yaani nenda ukiwaza kwamba yani hivyo Fina anakupenda, anakupenda wewe.
Rachel umeharibu Rachel. Umeharibu nini? Sasa umwambie mbele ya mtu maneno yote hayo Rachel. Hata mtu anakuletea zawadi hizi hapa.
Tena sikiliza tena.
Uko na zawadi.
Mimi nilimwambia kwani tunampenda kweli. Yaani mtu anafanya anakuja kuumiza moyo wake kwa nini? Hata tu kwa nini kwa unampenda. Mimi sina hisia naye. Yaani hata kama nikikubali nafanya naye nini?
Nifa mwelewaji Rachel. Nifa mwelewaji. Utamchukuliaje?
Anakuchukuliaje? Mbona yeye anaweza kueleza hisia zake kwako?
Lakini nikimuona nitakuwa nakimbia mimi Mungu wangu.
Unaweza kukimbia, yaani shoga yangu hata usijali. Hivi nimemwambia hapa. Nitampigia simu nitamwambia, nikikutana naye sehemu yoyote ile nitamwambia, nimeshakwambia nimekukomalia hili swala na lazima akukubali. Labda sio mimi. Yaani labda sio mimi Rachel. Tanzania jana. Ah, lazima mimi.
Na hofu Rachel. Na hofu mapenzi. Yaani wakati namwambia nilitamani hata kuruka hapa. Yaani nitamani hata kuruka, sikwambie mtu.
Mimi ndio hivyo. Nishamwambia na
Ila naona jasiri. Naona jasiri. Kila siku Rachel, kwa lazima niambie. Nimwambie nimetamani kimbie nijifiche hapa chini. Wangu, mimi naogopa. Mimi naogopa Rachel.
Mimi sina hisia naye. Yeye ndo ana hisia na mimi. Kwa hiyo hisia zake kwangu nitazipost. Nitazipost lazima shemeji kibao. Mimi kweli siwezi kuona hiyo shoga yangu anateseka kwa sababu ya mtu huyo.
Yaani anavyomtesa, angejua anavyomtesa.
Naweza kumwambia hivyo. Sasa je, usijali mama.
Sasa asante rafiki yangu.
Hiyo mama tuko utakula ubwabwa.
Au lazima wewe kama unakaa pale pembeni shoga yangu kwa nakushia namna hii.
Subiri wale, yaani nitakupandisha haraka. Huwezi kufika kwa shoga yangu wakati mwingine.
Rachel. Yaani lakini nisiongee uongo, bado nina mawazo sana. Yaani bado sina amani. Yaani moyo wangu bado unaenda mbio, sina atanikubali yule kaka.
Usijali.
Yaani kwanza najiuliza sio atakuwa amenielewa.
Hamna.
Lakini pia
Kama ni wewe mwenye hisia, mwenye uelewa, lazima uelewe kwa sababu gani. Yaani mwisho wa siku sio kwamba wao ndio wanahisia juu yetu. Hata sisi wenyewe tuna hisia juu yao. Kama yeye ana hisia juu yangu mimi sina hisia juu yake, wewe ni hisia juu yake. Kwa hiyo lazima tumwambie. Nataka wewe bwana sielewi. Mimi nakuahidi shoga yangu. Mimi nitalipata lile swala.
alivyoondoka hapa, alivyoondoka, unaona alivyoamka hapa, alivyoondoka, yaani kama vile tumebadilisha, sijui kama tumemchezea.
Ah, sahau na niende labda mshtuko tu. Ni ule mshtuko tu mara moja pap. Ila mwisho wa siku mimi nakuahidi shoga yangu.
Sidhani.
Nakuahidi serious. Unaona mimi naamini.
Na kwa mimi ila pia yeye mimi yaani naona kabisa alivyo ile react alichukua paka kuangalia kaondoka, yaani imenichanganya zaidi kabisa.
Usijali. Usijali, mimi nitatumia nafasi yangu mimi kumshawishi awe na wewe hapo. Usijali. Mimi nakwambia kwa serious. Tutapambana mimi na wewe tena. Lazima.
Unanipa matumaini, unanipa matumaini.
Sio uoga. Ndio nakwambia hivyo, kuwa na amani. Wala sio kama kalivae si koti si pesa gani?
Kabisa.
Kalivae kama alikutoa kubadilisha.
Mtu mwenyewe kaondoka hivyo, nafikiria mimi nikivaa shuka lake tena si ndo balaa.
Kavae.
Mimi sitaki ile kuondoka nalo, mimi sitaki.
Hamna bwana. Wewe. Mimi siko mfano wewe baki nalo hilo.
Kuwa na amani, zawadi nakuletea wewe.
Mimi hiyo zawadi ni stahili. Hiyo zawadi ni ya kwako wewe.
Nichukue basi. Nichukue.
Mimi nakuahidi bwana, usiwe na wasiwasi. Tutaongea naye.
Tena yaani amani imepotea na mimi kama unaweza kunisaidia, ila pia nina wasiwasi sana kuhusu. Yaani alivyoondoka tu. Basi. Sawa.
Kuna
Sasa Rachel. Zawadi.
Ngoja niendelee kubeba zawadi vyako, maana hivi havinihusu. Ila ndio nakuahidi hivyo shoga yangu.
Nimekaa hapo tena tu simu yangu.
Usijali.
Shimbi.
Ipo huko, naona kwa.
Ya.
Usijali mama. Nitakupambania. Mimi na wewe tena.
Cheki inavyonipa matumaini.
Kweli.
Yeah. Aise. Mapenzi sijui ni kitu gani yani. Unayempenda hakuhitaji, unayemhitaji
Anayekuhitaji
Mimi usinipende mimi, mpende Nifa. Nifa ndo anakupenda wewe. Nifa anakupenda, anakujali, hisia zake zote zipo kwako wewe, anakuhitaji muda wote, asubuhi, mchana, jioni, anakuhitaji wewe. Mimi sikutaki, mimi sikutaki, mimi sikutaki.
taji. Da, maskini Nifa ni msichana mzuri kweli.
Mapenzi yanauma we.
Vipi? Mbona unalia?
Acha tunijaribu moyo wangu.
Eh? Eti. Mbona unalia? Shida nini?
Hamna.
Eh?
Hamna. Ni najisikia furaha kuhusiana na habari za Rachel ulivyoniambia.
Mm.
Na yaani naona raha kusikia rafiki yangu hatimaye anapata mwanaume anayempenda.
Eh. Sasa mimi mbona unalia hivyo umenishtua kidogo, nikasema labda hujapenda kwamba mimi kuwa na Recho au labda kuna kitu nimekuboa eh? Eh?
Hamna. Yaani sijatarajia kama ungeniita ungeniambia maneno kama hayo. Maneno mazuri sana sana.
I say.
Nimefurahi sana. Rachel hatimaye anapata mwanaume anayempenda.
Basi yani kama umefurahi mpaka kiasi cha kwamba hivyo machozi yametoka.
Nasikia furaha kwa ajili yake.
I say, najua hiyo kazi haitakuwa na nio nzito, itakuwa kazi rahisi.
Aisee, mapenzi sijui ni kitu gani yani. Unayempenda hakuhitaji, unayemhitaji anayekuhitaji humuhitaji. Da, maskini Nifa ni msichana mzuri kweli. Acha tunijaribu moyo wangu kuudondoshea kwake, huenda ikawa ndiyo mwanamke niliyepangiwa kuwa naye kuliko huyu Recho nayemwaza.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitaongeza mi. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado oh, oh. Hey, hey. Ningemwonga nyota namba la mwezi viwe mali yake yeye. Natamani la tatizo siwezi, wenda angefanya nielewe. Hakuna si alinifunza mapenzi, lekuwa sijui kama mie, akanitekeza kishenzi na nyimbo nzuri ni mwimbie. Yeah. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Hey. I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real, I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitaongeza mi. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na Kama mapenzi bado, oh, oh. Hey, hey. Ningemwonga nyota namba la mwezi viwe mali yake yeye, natamani la tatizo siwezi, wenda angefanya nielewe. Hakuna si alinifunza mapenzi, lekuwa sijui kama mie, akanitekeza kishenzi na nyimbo nzuri ni mwimbie. Yeah. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Hey. I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real, I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real, I'm for real. Kid, I want you to know that I'm for real. Thank you, thank you, thank you.
Mimi bado kukata tamaa, mimi bado kukata tamaa. Amewatuma rafiki zako kueleza ukweli kuhusu mie. Amewatuma rafiki zako kueleza ukweli kuhusu mie, kuwa wewe nimekuchagua uwe wangu wa maisha, sababu ya mimi kukupenda, moyo wangu umekuchagua baby, I nataka
Kwa hiyo ila basi.
Niongea. Ongea.
Basi tu mimi sikuamini kama wewe ulikuwa unanipenda hivi. Na ulikuwa unajaribu kuficha hisia zako. Unataka eti mimi niweze kuwa na Rachel kweli? Sasa ningekuwa na Rachel ingekuwaje?
Nataka uelewe I love you. Love you, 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 love you. Baby,